Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV. Lakini leo nipo na mchambuzi pamoja na mtangazaji kutoka TBC Nazareth Upete ambaye nakwenda kuzungumza naye. Kubwa zaidi tunakuzungumzia mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Simba mnyama siku ya leo anashuka dimbani katika uwanja wa KMC kukipiga dhidi ya Ken Gold. Yeah. Mambo vipi brother?
Alhamdulillah, vipi?
Safi kabisa.
Alhamdulillah.
Nazareth, kipindi hichi cha Disemba Wachaga wana tabia ile ya kurudi nyumbani. Vipi kule nyanda za juu kusini, sisi tuna utaratibu gani?
Siwezi kuwa na experience nzuri sana lakini baadhi huwa naona wanarudi pia. Wanarudi hasa wale ambao wanatokezea kwenye jiji la Dar es Salaam wengi wanarudi nyumbani, lakini kwa Zanzibar huwa ni tofauti kwa sababu ni siku kama siku nyingine tu, ni ngumu sana kunotice tofauti yoyote kubwa kwa sababu ni sehemu ambayo si sherehe kubwa hivyo kwenye mitazamo ya watu wengi, bali ni siku za mapumziko za kawaida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kama huku bara inavyokuwa tu kipindi cha Eid, watu wachache sana ambao wana notice kama kuna tukio kubwa. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Tuzungumzie mchezo wa ligi kuu Simba dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa KMC kuanzia saa 10 kamili za jioni. Pengine Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa tumeona mtoka kucheza mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho, pengine wanaingiaje katika mchezo dhidi ya Ken Gold?
Yeah, nafikiri ni mechi nzuri kwa upande wao, lakini pia ni mechi ngumu kwa maana ya Ken Gold wanatakiwa kufanya kila kitu kwenye mchezo huu ili waweze kupata matokeo mazuri kwa upande wao. Ni mechi ngumu kwao regardless ya Simba ametoka kucheza mechi ngumu kuliko wao, lakini ni ngumu zaidi kwa sababu wao wana hali mbaya na hawajawa na wakati mzuri, lakini kusema hivyo haina maana kama ndo 100% hawezi kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpira haupo hivyo.
Ndio.
Mpira kuna wakati mtu aliye bora anafungwa na timu ambayo sio bora kwa kiwango hicho ni kwa sababu mpira wa miguu unaruhusu wakati fulani mbinu tu ziweze kuamua mchezo. Unaweza kuwa na quality kubwa, lakini siku hiyo umeenda na mbinu zako mbovu, watu wakakuadhibu kupitia ile mbinu yao bora ambayo haina quality kubwa ya kuweza kushinda kile ambacho kinatakiwa kushindwa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri ambayo tunataraji kuiona, lakini pia ni mechi ambayo kwenye msingi wa ushindani hutaraji ushindani mkubwa wa kiwango hicho, hutarajii hivyo.
Ndio.
Ni mtu muongo tu ndiye ambaye anaweza kusema kwamba nawaona Ken Gold wakishinda mchezo wa leo, labda Ken Gold wenyewe kwa sababu labda ya mpango kazi wanaokuja nao, lakini kwa level ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, kwa level ya ushindani na eneo ambalo wanakwenda kucheza, uwanja wa Mkapa, uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, ni ngumu kwao kuwapigia upatu kwamba wanaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kushinda kwenye mchezo hii leo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, tumeona mnyama Simba ametoka kucheza Jumapili. Zimepita almost kama siku mbili wanakuja kucheza tena mchezo wa ligi. Pengine kwa hii ratiba wamepata muda mchache sana kujiandaa na hii mechi. Inaweza ikawaathiri?
Hapana, Simba hawezi kuwa na excuse yoyote kwa sababu level ya timu aliyokuwa nayo ni ya ushindani. Yaani wachezaji wengi wa Simba ambao hawapati nafasi kwenye ile timu, unaweza ukawapeleka Ken Gold wakawa ndio mastaa wa kuibeba timu mgongoni.
Ndio.
Tunamwona mchezaji kama Masud Abdullah Kabaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana wachezaji wazuri sana na navyosema wachezaji wazuri, lakini pale KMC alikuwa hapati nafasi ya kutosha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisemi kama alikuwa hapati nafasi kwa sababu sio mchezaji mzuri, lakini ametoka KMC ameenda pale anapata nafasi ya kuaminika.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wao wengi ukiwapeleka kwenye timu nyingine hawezi kuingia moja kwa moja kwenda kusumbua kwenye namba. Kwa hiyo hiyo peke yake ni ishara ya kwamba labda tuchukulie wachezaji ambao hawakupata nafasi sana kwenye mchezo uliopita. Kwa mfano mtu kama Edwin Balua hawezi kucompete dhidi ya Ken Gold.
Ndio.
Labda tumchukulie Yusuf Kagoma aliingia muda mchache tu.
Ndio.
Chamou Karaboue na wachezaji wengi wa sampuli hiyo wanaweza kucompete kabisa dhidi ya Ken Gold. Ni swala la mentality tu, wachezaji wameamua kuitaka mechi, kama wanaitaka mechi inawezekana kabisa.
Ndio.
Yeah.
Okay, tuzungumzie ujio toka ujio wa kocha Fadlu, kocha wa Simba. Tumeiona ile Simba ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia kuiona au bado Fadlu ana kibarua kizito sana kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi?
Nafikiri improvement siku zote ipo kwenye stages.
Ndio.
Huwezi uka improve tu from nowhere. It's all about stages. Sasa kwenye phase ya kwanza watu wanaiona Simba waliokuwa wanaitaka kwa sababu Ipo kwenye mbio nzuri kwenye ligi, haipotezi kama ilivyokuwa inapoteza, na timu inacheza kiwanjani, unaiona flow ya timu kucheza inaonekana.
Ndio. Ndio.
Ingali kwenye mechi tatu za hivi karibuni zimekuwa ngumu kwa mnyama, lakini bado haiwezi kupunguza kile ambacho kinaonekana. Kuna improvement kuliko msimu uliopita, na ndio maana watu wana imani na mwalimu Fadlu Davids. Ni swala la kupewa muda zaidi na kuendelea kuaminiwa, lakini pia kuongezewa resource ambazo kama anaongezewa rasilimali watu inawezekana kaja kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo yupo.
Ndio. Okay, tunakwenda kwenye dirisha dogo, dirisha dogo la usajili. Pengine katika kikosi cha Simba, maeneo gani ambayo unadhani yanatakiwa afanyiwe sana marekebisho kuelekea katika dirisha dogo la usajili?
Kwa upande wa Simba nafikiri wanahitaji kuongeza mlinzi mmoja, hasa upande wa katikati pale, Chamou Karaboue, Hamza Chefondo Malone.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanahitaji pia mtu mwingine ambaye anaweza akachallenge kwa kiwango kikubwa, lakini pia nafikiri wanahitaji nambari 10 per se mwingine tofauti na Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndio.
Wanahitaji mtu ambaye anaweza kawa ni creative enough, ana uwezo wa carry mpira kwa usahihi, ana uwezo wa kupiga pasi ya mwisho kwa usahihi, lakini pia anaachia kwa haraka.
Ndio.
Nafikiri pia wanahitaji winga mmoja lakini kwa sababu tayari wameshamleta Elie Mpanzu, inawezekana ikawa nafasi nzuri kwao kuendelea kumpita.
Ndio. Ndio.
Hawana mahitaji makubwa hivyo.
Ndio.
Yes.
Okay, Nazareth, kuna tukio ambalo lilitokea katika uwanja wa Mkapa katika mchezo uliopita wa Simba dhidi ya CS Sfaxien ya kule nchini Tunisia. Tumeona Simba aliibuka na ushindi wa magoli 2. Kuna tukio lililotokea, mashabiki waling'oa viti. Wewe ni moja kati ya watu ambao wametangaza mpira kwa muda sasa, unajua matukio pengine ushawahi kuyashuhudia hapo nyuma. Matukio kama haya yana athari gani katika mpira kiujumla, mpira wa Afrika kiujumla?
Yanatengeneza riski kwa sababu interpretation ya CAF inakuwa tofauti tofauti kulingana na vitu kadhaa ama mapelekeo kadhaa, utamaduni wenu.
Ndio. Ndio.
Wanaangalia ni makosa ya kujirudia, wanaangalia ni nini ambacho kinaweza kuwa kimepelekea na vitu vingine vya namna hiyo, lakini nafikiri kiujumla tu yanaharibu taswira ya mpira.
Ndio. Ndio.
Ndio general comment. Bahati nzuri au mbaya, mimi sio mzungumzaji mzuri sana wa hivyo vitu vya nje ya uwanja, lakini kiufupi vinaharibu kabisa taswira ya mpira na havipaswi kufurahiwa kwa namna yoyote.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wahusika wanafahamu nini ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kufanya reparation, lakini pia kwa ajili ya kutuliza, kwa sababu football is a game of emotions, ni mchezo wa hisia.
Ndio. Ndio.
Kwenye hisia sometimes zinakuwa controllable, sometimes uncontrollable na vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi ku deep sana juu ya ni nini ambacho kilikuwa hapo, lakini nadhani wahusika wenyewe wanajua nini ambacho wanapaswa kufanya ili mambo yaweze kwenda.
Kumekuwa kuna baadhi ya mashabiki, baadhi wamekuwa wakisema kwamba hawa Waarabu wamekuwa wanaonea sana pindi wanapokuwa wanaenda kwenye nchi zao wanatupiwa vitu. Pengine wewe una nini la kuwaambia hawa mashabiki ambao wanataka kama kulipiza kisasi kwa hawa Waarabu ambao mara kadhaa wamekuwa wanakuja Tanzania?
Bahati nzuri au mbaya, mimi si muumini kabisa wa kuwatemu watu kwa ukanda. Ukorofi ni wa mtu, sio Mwarabu, sio Muhindi, sio nani. Ni wa mtu tu mwenyewe na emotions zake, kwa sababu kama tuko kweli, kwani ni viti mara ya kwanza vimetolewa kwenye uwanja wa Mkapa?
Sio mara ya kwanza.
Si tangu 2016 ilishawahi kutokezea tukio hilo, miaka mingine pia imetokezea tukio.
Nakumbuka Simba ashawahi kufanya hilo tukio.
Yes, kwenye mechi ile ya Martin Sanya dhidi ya Jonas Mkude anampa kadi nyekundu.
Ndio.
Lakini pale palikuwa na Mwarabu gani? Na ukisema kwamba ni swala la kulipa kisasi, sijui Waarabu huwa wanafanya hivyo. Pengine tunaweza tukawa tuna kila mtu ana freedom of doubt, lakini mimi huwa natatizika sana. Kwani mara ngapi Simba ameenda Misri? Ni lini ameng'olewa kiti ama amepigwa?
Mara kadhaa.
Simba ameenda juzi Morocco tu dhidi ya Wydad.
Ndio.
Mara zote alizoenda tulishawahi kuona Simba sijui wamepigwa, sijui wameng'olewa vitu.
Hapana.
Inawezekana vilivyokuwepo ni vile vya kutoana mchezoni ambavyo ni vitu vya kawaida, na nyie mna namna zenu za kuwatoa mchezoni kwenye namna ambayo haiwezi kuathiri picha ya nje moja kwa moja, watu wakakutazameni kama ni watu watukutu ama watu wenye shida pahala. Kwa hiyo mimi ninachokiamini it's not a joke, lakini sidhani kama tunapaswa kusema ni Waarabu ni wa hivyo, kwa sababu Ila ni swala la mtu mwenyewe mmoja mmoja.
Ndio.
Inaweza ikawa inatokea sana kwenye nchi zao kwa sababu labda ya matukio yaliyokuwepo, lakini kwangu sidhani kama inapaswa kutazamwa hivyo.
Ndio. Okay, Nazareth, tuhamie kwa upande wa pili, Yanga. Yanga siku ya kesho anashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mashujaa. Tumeona ametoka kucheza mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi na wametoa suluhu ya goli 1-1. Kidogo kama timu inaanza kuamka, tumeona hapa mara kadhaa, tumeona kipindi cha nyuma kidogo Yanga ilikuwa inapata shida sana katika kupata matokeo. Pengine katika mchezo wa kesho tutarajie mchezo wa utofauti kiasi gani katika mchezo wa Yanga na Mashujaa?
Unajua kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 10 ukawa unashinda zisimaanishe chochote.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao pia kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 2 tu ukapata sare moja ikamaanisha kila kitu.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati ambao kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata mechi 5 unazipoteza zote zikawa zinaleta moja kwa moja kuiua timu.
Ndio. Ndio.
Pointi moja ile ya Young Africans dhidi ya Mazembe, kwa Waingereza wao wanasema it's a turning point, sio a single point of the game, it's a turning point of the game.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ni alama ya kurudisha kwenye njia zako, alama ya kurudisha kwenye njia za ushindi, alama ya kurudisha wewe kuendelea kucheza kile ambacho mara zote unakicheza.
Ndio.
Ubora wako na sababu za wewe kuendelea kupata matokeo zitajidhihirisha zaidi kama unapata kushinda mechi za sampuli hiyo, kama unapata matokeo ya ushindi kwenye mechi za aina hiyo, kwa sababu at the end of the day sio swala la wewe umeshindaje, sio swala la wewe umefanya nini, ni swala la wewe unataka kufanya nini kwenye huo mchezo, na swala la msingi ni kupata alama fulani fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini mechi ya Mazembe Young Africans wanaweza kawa wananufaika nayo zaidi ya ile alama moja walioipata, kwa sababu inaweza kuwa ni turning point nzuri kwa ajili ya wao kurejea kwenye kile ambacho walikuwa wanakihitaji, na mwisho wa siku inawezekana tukashuhudia pengine wanaweza kawa na urejeo wa tofauti kidogo mechi dhidi ya Mashujaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, Mashujaa wamekuwa na ubora wao. Pengine kwa jicho la uchambuzi, wewe kama mchambuzi wa mpira au mmoja kati ya watu ambao wanaojua mpira, pengine Yanga wanatakiwa wajihadhari wapi pindi wanapokwenda kuwakabili Mashujaa?
Asubuhi.